Kiongozi huyo wa mbio za Mwenge ametoa agizo hilo mara baada ya kukagua ujenzi wa shule ya sekondari ya Kamsisi iliyojengwa kwa fedha za Uviko 19.
Yaani wale ambao wanacheki namba ambao wajua kwenye ile kazi wanawazidi. Maana mtu anamuuliza ni kazi yake kuhusu hiki kitu anamgeukia mwalimu. Tafasiri yake ni kwamba hii miradi asimamie. Ni kwa nini asimamii mimi na yeye hatujui. Sasa sijajua ni kwamba ana kazi nyingi au ana kazi nyingine ofisini kule, mkurugenzi mtendaji unampangia tofauti na hii kazi. Ni kwa nini mnawasusia walimu kazi? Wale mabwana wana volunteer. Na hizi ndio maana hata mradi unapendeza sana. Uongo mbaya katika miradi yote ambayo nimetembelea ya Suki ya Soko, katika miradi ambayo imependeza, ambayo imeshaka katika viwango ambavyo ni vizuri. Kidogo hata inaleta hata matumaini, unaweza kuzungumza chochote kwa kiongozi mwingine akiniuliza kule. Ni pamoja na mradi huu hapa.
Akitoa taarifa ya ujenzi wa shule hiyo, Mwalimu Patrick Kapita ambaye ni msimamizi wa mradi huo amesema lengo lilikuwa ni kupunguza msongamano katika shule mama ya sekondari ya Inyonga ili kuepusha wanafunzi na ugonjwa wa Uviko 19.
Aidha, mradi huu utasaidia kuwalinda wanafunzi dhidi ya vitendo vya ubakaji na kushambuliwa na wanyama wakali, kupunguza mdondoko wa wanafunzi, hatimaye kuongeza ufaulu. Hadi kukamilika mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi milioni 565,113,000, na hadi hatua hii iliyofikiwa kiasi cha shilingi milioni 512,113,000 kimetumika kwa mchanganuo ufuatao.
Awali, mkuu wa wilaya ya Mlele Filbert Sanga amesema mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 katika halmashauri ya Mlele utapitia miradi ya maendeleo katika kata sita.
Utazindua mradi mmoja ambao ni kiwanda cha vijana cha kutengeneza sabuni. Utazindua klabu mbili za mapambano dhidi ya rushwa na dawa za kulevya. Utakabidhi chakula lishe kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 wenye utapiamlo, na utakabidhi msaada wa vyandarua kwa kina mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5.